Sirio mama we,
Kaka, unakwenda wapi sasa? Niache, kwa sababu ninyi ndio watu ambao wanafiki. Mnajifanya mnanipenda kumbe hamnipendi.
Huu ni mgagani huu. Hii undu abifuka hii. Ni hatu banami. Haraka ikishika kukutana na mlume. Hii ndio kiboko ya viboko. Hii inatangaza sehemu mbalimbali. Hii ni ya majeni. Niyo hii.
Mganga. Mganga, mimi nimekuja lakini nilikuwa na shida.
Mganga Ngusu. Ulikuwa una shida. Ulikuwa una shida gani? Na kama una shida, kawaida inajulikana kwamba mwenye shida amfate mganga. Na ndio umenifuata, lakini kwa nini hujaja kiringeni kwangu?
Sawa, ndio maana nimekutafuta mganga kwa sababu na shida. Na hata hivyo nilikuwa nakuja kilingeni kwako ndo nimekuona hapo.
Sasa hapa ndo kiringeni kwangu, huku mimi natafuta dawa zangu bwana.
Si ndo tumekutana hapa hapa?
Haya, una shida gani?
Sasa hilo ndo la msingi. Eti kwanza nikuulize swali.
Haya.
Wewe unavyoniona mimi hapa hivi jinsi nilivyo na Mnyamwezi nani mzuri?
Wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri.
Sasa kitu chingine, kwa nini yeye anapata nani wachumba alafu mimi sipati, yani wasichana?
Kwa hiyo wewe unataka upate wachumba kama Mnyamwezi anavyopata wachumba. Yaani ina maana unataka mimi nikusaidie upate wachumba. Una mke wako hamzai wachumba, mnazaa wavulana, si ndio?
Sio hivyo. Yaani kupata yani wasichana ni wachumba, ni mchumba kumuoa.
Mbora nani, yani warembo.
Warembo. Kwa sababu mimi nimekuja unipe dawa ya mchuzi nani, mchuzi wa wasichana, yani nipate wasichana.
Hivyo una akili kweli wewe? Hivi unahisi kwamba mimi sitaki hao wachumba?
Labda inawezekana kama unataka lakini hujaamua.
Au unahisi kwamba mimi ningekuwa na hiyo dawa, unahisi mimi nisingewafuata hao wachumba? Mimi mwenyewe natafuta hiyo dawa.
Basi wewe kama mtaalamu wewe unanisaidiaje hivyo?
Cha kukusaidia, labda nikuulize hili swali linaweza likawa ndo likakusaidia. Hivi kwa akili yako wewe, akili timamu, ulishawahi kuona wapi kiziwi anasikia harufu ya ushuzi?
Mimi ninavyojua kiziwi anasikia harufu ya ushuzi kwa sababu anasikia kupitia puani. Na wewe ushawahi kumuona kipofu anaona baridi?
Tonga. Tena uondoke kwenye eneo hili ulilonikuta mimi nimekaa. Nenda, nimekuoga, nitakuloga mwenyewe mwenyewe.
Mwenyewe. Ndio, nitakutonga mwenyewe.
Fwakasa kame. Yaani unaniharibia haribia tu, mimi natengeneza dawa zangu hapa, ashanichanganya. Sijui nilisema ya kaswende ni ipi.
Sirio mama we, Sirio ni ya nani siri? Sirio mama we, lelele lelele mame. Sirio mama we, lelele lelele. We yangu silonga mienu ndielo. Silino niyambwani mnilongele. We yangu silonga mienu ndielo. Silino niyambwani mnilongele. Ah, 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 ah.
Mzee wangu,
Ndio.
mshauri wangu wa Isotelia wae, mambo bado,
Eh? Hebu sema tena.
mambo bado. Mganga aliniambia nioe bikra, na ni kweli nimefanya jitihada zote, nimeoa bikra.
Lakini huyu sawa kama amekuja kuniongezea matatizo. Bora mwanzo ilikuwa angalau hata inashtuka, lakini sasa hivi ndo hakuna kabisa.
Wakati mwingine mapenzi nayaona matamu, furaha, vicheko wanikonga moyo mpenzi, siri gani imevuruga amani yetu, furaha yetu, mila na desturi zetu, yeye siri gani imevuruga mapenzi yetu, furaha yetu, mila na desturi zetu, yeye moyo waniuma, mbona naumia.
Kwa hiyo ina maana shughuli zote zile tulizohangaika mimi na wewe hazina mafanikio. Sasa inachoshinda kukushauri gani? Mimi ninachoona niache mimi nitamaliza.
Chifu Chizinga.
Hivi mganga, wewe mwenyewe ulinishauri nikaoe bikra, na ni kweli nimetumia nguvu kubwa kuweza kumpata bikra, lakini mimi mambo yako ya pale pale. Hivi mganga, tunataniana ama? Hivi mganga, unanifahamu kweli wewe?
Chifu, sasa wao wamekuja ili nikusaidie. Wakienda mimi niende, wakienda nikuishe. Mimi nilikuwa lazima nionyeshe moyo, dhamira ya kukusaidia. Lakini pia chifu, nikuulize swali. Hivi kweli Chizinga, wewe ni mtu mzima na akili zako? Kweli kama umeshindwa kupita kwenye barabara iliyo